Mlango. Pastor, si mambo na pastor. Si mambo na pastor. Unaona mimi I have enemies. People, kwanza Lady J. Lady J ni kama, unajua Lady J bila drama za majina za watu, Lady J hawezi kuwa na watu wanamuwatch. Lakini mimi Nyakwar, I can entertain you, you can watch me. I can give you a comedy, you watch me. Sa huyu mama analamba paka, ananipiganga hiyo vita. Unaona? Anaonaga kama mimi ni yeye. Mimi si Lady J. Ambieni Lady J wewe si Nyakwar. Nyakwar si Lady J. Lady J yeye lazima a host wenye wamepigana, wenye wamefanya nini. Lakini mimi si lazima. Mimi niko hapa na beautiful women, women with brain. Wanajua nikiwapea advice moja safi, mtu analala kiwa sawa. Mimi sio yeye. Anafikiria platform yangu ni kama yake. Mwambieni yeye ana hold chai.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Neno wewe. Pesa ya Anita ulipe, hata huyu Anita uongei juu ya kupenda. Na si mimi nimeongea na Anita. Anita amesense. Hii pesa yenye alikupatia ndiye Anita akupende. Ulipeleka wapi? Cheers. Ananipiga vita za ujinga juu ameniona kwa NTV, ashaanza kuongea venye anataka. Yeye asha drop. Sijawahi jidinya na mwiko. Sijawahi jiweka na mwiko. Sijawahi date than 10 men in a one year. Na kuna mtu anaweza claim hapa amewahi nilalia ovyo ovyo. Because kwa nini? Najua kuamka asubuhi kutafuta pesa yangu. Hakuna mwanaume anaweza ni claim nimetomba Nyakwar. Najiheshimu na kinembe yangu. Najiheshimu sana. Useless woman mwenye wanaume wanapiga somersault kwa kinembe yake hadi nalia te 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 te. Wewe ni mtu wa kutuambia nini wewe umbwa? Kinembe useless. Kinembe inalia arrogant. Kinembe yako iko arrogant. Mwanamke anakaa dakika kidogo ananusa kama kinembe inaloa maji. Unani address mimi? Unanusa, si ukate kate ukaweke ugali na ukule nayo. Naona umenizoea sana. Tafuta kazi ufanye. Usiniongeleshe mimi mwanamke mwenye naweza fanyia mtu biashara na apate pesa. Usini address mimi Nyakwar. Naweza pigiwa simu Nyakwar kuyu unuzie manguo na niuze manguo na huyo mama apate pesa na nilipe pesa yangu. Chiet. Niko beautiful. Beautiful na kinembe inakaa kama ya mlango ya paka. Sura inaweza kuwa mzuri lakini kenye umebeba kwa ngota. Teringi, teringi. Kik iwuo koda in chieth. Ndio kwa maana Janabi anaenda kufanya rusi. Janabi oseluoko aluoka chunde theri, theri motimo pi. Janabi okawo chunde oluoko theri. I adresa. Ong'othi to yudo ka theri ywak ka uja. Usikuje kwa baba yangu. Sasa unataka brother yangu. Brother yangu usiniulie mtoto wetu. Hai Nyakwar, nisaidie na mahali nikatombwe. Nikakujibu vizuri sana, sina mahali pa kutombwa saa hii. Airbnb zangu zimejaa. Nilienda kwa baba ya Nyakwar nikapata brother yake ni mzuri, usitutombee brother. Mamangu amebaki na watoto wawili, mimi na ndugu yangu, usiniulie ndugu. Macho yako iko na roho ya umalaya ya kuona watoto wa watu, usiniulie ndugu. Nilikuwa huko nikinunua pombe, brother Nyakwar amebeba mboro kwa kichwa, kwa long. Brother yangu amebeba mboro kwa long. Badala utafute kazi, ni kuchungulia mamboro za watoto wa kina Nyakwar. Guoka, guoka. Usiniulie ndugu. Huyo niliokota kama amelala kwa culvert, nikamwosha ndiye ananiuzia pombe. Ashaenda kununua huko pombe, kumbe macho iko kwa mboro ya ndugu yangu. Shit. Roho ya umalaya. Na sasa hiyo nimemwambia pali pa kudinywa zimejaa zote. Mimi Nyakwar, 2 days ago. Huyu dem 2 days ago ameniambia anataka pali pa kudinywa, nakwambia room zangu zote zimejaa.
Kama unajua TikTok sahii ni kutoka na money gun ama roses. Tulia, shika simu, okay. Kama unajua TikTok sahii unatoka na roses. Wakati nilikuita kama dada yangu, nikakwambia mali tunaenda TikTok inatusaidia. Do hivi, weka hii. Ulifungua live ukaambia watu, Nyakwar nataka nikuwe na biashara na niko 25 years old. Nyakwar sijui nini, nitafungua biashara niko 40. Nilikuwa nachanua udem ili hata TikTok ikirudi chini anaweza pata kitu ya kujikimu kimaisha. Nikaita tena udem kama dadangu, nikamwambia uko na watu wanakupenda, do hivi, fungua boutique ya mawig, mapiece. Watu customer watakuja kukusalimia, wakupromote mi wig. Mimi Nyakwar Janeko, ukiwa rafiki yangu nakupatia akili ya kupata pesa. Alifungua live akasema nini? Anafikiria mimi nimezeeka kama yeye, nifungue biashara sasa. So TikTok imerudi chini. Unaishi maisonette, uko na area inakunywa mafuta ya 20,000. Tuone utalipa aje? Emi pia ulitusi. Yes, when this woman is my friend, mimi ukiwa rafiki yangu nakupatianga uwezo ya kupata pesa. Nilimwambia TikTok iko na do. Hii kidogo yenye unapata do hivi. Weka piece, fungua mali kama boutique. Ambia watu unaweza uza mafuta za bleaching. Weka hapo. Watu watataka kuja kukusalimia pale. Hiyo ni shop yako, lakini uandike watu. Usikuwe pale, weka watu kwa tap tap TikTok, lakini hii duka ikuwe ni yako. Ale nifungulia chai akasema nini? Anataka nifungue biashara na sijafika 40. Naenda mkwambia utafika 40 venye unagawa koma kama paka. Hiyo sasa ndio ungefungua hiyo kazi, hata ukiongeza na manigani moja na ile ukulete 10, unalala hatu pigani na watu. Hey, mimi mbona nawacha baa yangu naenda kuuzia watu kwa maduka? Nipate 10 bob yangu, watoto wangu naweza ongeza kwa school fees. Ikifika kwa school fees, asa panua macho. Ii! Ana sweta. Ii! Ana longi. Ii! Ana kitabu. Cheers. Una dress wakina Nyakwar. Wenye wanapata wanaishi Kayole kwa nyumba ya 10K, lakini wana save kidogo kidogo wajenge manyumba zao. I'm very very good person when you are my friend. Mimi Nyakwar Janeko nafundishanga watu how to fish. Na ndio unaonanga mimi Jennifer tanyamaza na uwezi niongelelea vibaya. Jennifer nampatianga tactics, namwambia babe tufanye hivi. Tufanye hivi, tufanye hivi. Tufanye hivi Jennifer. Huyu nilimweka, alinifungulia chai. Mimi ni mtoto, sijazeeka. Hujazeeka na kinembe na nina ya Nyakwar inaingia ndani. Mimi niko mdogo, sifungue biashara, TikTok inaisha. Fame inarudi chini. Hiyo fame ungetumia kwa kazi yako. Mimi saa hii unapata mtu anapita pale, hapa ni kwa Nyakwar, hebu ni promote na bia mbili. Hapa ni kwa Nyakwar, ako wapi nimsalimie? Nyakwar nimekupromote Mattel. Hapa ni kwa baya Nyakwar, nimekuja kumsalimia Nyakwar. Wacha nikibai. Hey, hiyo fame tumia kwa kazi yako pia. Hiyo baada alikuwa anangoja miaka. Mimi ni mdogo. Mdogo. Sijafika 40. Sasa hii gift imerudi chini, unaishi kwa nyumba ya 50K depending on people pocket. Area inakunywa mafuta ya 50,000. Unaniletea shida. Usiniletee sira. Mi bado niko kwa hii nyumba yangu ya 10,000. Hata TikTok ikifungwa, I will pay my rent. Mwoga, shika simu. Brother yangu ananipigia. Brother yangu, afadhali brother yangu piga bro. Mwanaume mwenye amenifikisha mbali. Bro nipigie mtoto wetu. Let me call you with my private line. One minute. Na ushike hiyo private line na kupiga nayo. Unaongelesha Nyakwar mwenye mimi hata mwiko. This is my private line. Please, can you pick it up? Pick my private line up, please. Unaongea na Nyakwar. Hi, my lovely brother. Hey, bro.
We'll get it up. Okay.
Sawa. Okay. Okay.
Go for the story. I'm here. Go for the story.
Sawa bro, nimekusikia.
Ng'ama nochwany.
Bro, unajua mimi Si eti mtu amenikosea. Mimi ni mtu mwenye ni hata ukiwa rafiki yangu naweza taka uendelee sana. I like a person, if you are my friend, I want you to, mimi sio yule rafiki wako kuonea.
Calm down. We're going to calm down.
Okay, do hivi. Let me end the live. I call you, we talk on the phone. Okay, bro?
Please.
Okay.
Can you do that?
Oh, yeah.
Okay.
Okay. Mimi Nyakwar, kama kuna, I think I have few friends in this app wenye wamejua who is Nyakwar. Comment section, mimi hata jana mlikuwa mnasema Nyakwar tuma 1000, tuma 1000, nikamwambia do hivi comment section. Ndio niwafurahisha, nikamwambia do hivi, natuma hiyo pesa. Natakanga mcool down, na sitakangi mkuwe na pressure. Naambia comment section okay, na send hiyo pesa basi do hivi, tujaze hiyo ngine tusaidie huyu mtu fulani. Do you know hata huo dem mwenye tulisaidia jana na hiyo 19,000, ule dem alikuja tumng'oe meno ule. Aliingia inbox yake akamwambia nimesema mtumie 1500. Mnajua hivyo? Ule dem ulichanga 19K alipe loan. Ule dem ya meno alimuinbox, kumbe alichukua namba yake akamwambia Nyakwar amesema unipatie 1500. Na nyinyi mnajua nilitoka hapa kama huyo dem ameangushwa na moderator. Alienda kakona ule msichana mwenye tulichangia pesa. Uko na wivu. Hebu nikuone Dallas. Dallas. Unaitwa Dallas juu kwa maana Mungu alikupatia makende imejaa long. Ukitomba mtu makende inatomba matako ya mwanamke. Keteche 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 keteche. Unafikiria uko na mboro, una mboro. Ni balls zako ndo zinagonga kinembe ya mama. So you think you are performing. Hakuna mtu anaitwa Dallas mwenye anaweza type hapa. Kijana, Mungu alikupea balls. Ukifanya bend over unagonga mkundu yetu. Taka kataka kataka kataka. Na unalia kuma kubwa. Hakuna kuma kubwa, ni kitu yako ndio kwa dogo. Tukikoa tukutiku inaruka nje futi 20. We hatuwezi fenyewa kinembe. Umbwa. Mahali nimefika, ningekuwa na wivu usingefika mahali nilipo. Enda nyoa makende. Ndio kwa maana jasho yako inaziba hadi bibi yako anakuwa kipofu. Enda oga. Umekula sikuma ya green hadi akili imeoza. Rudi uandike tena dal chiet. You think you are performing in men, women. Ni balls umepewa kama mawe mbili. Ukigongesha kinembe hivi una think you are performing. You are not performing, bro. Kitu ni kadogo ngei. Unafinya matako hadi una faint. Juu ya kukufurahisha utakataka. Comment section ni tucheke. Hatujui kesho yetu. Comment section hayakuwa let us laugh. Hatujui kesho yetu. Comment section hatujui kesho yetu. Tucheke. Tucheke. Kesho tunaamka asubuhi, twende tuwasol, tutafute kenye watoto wetu wanakula. Na wapenda, jua munanga ujinga. Nyinyi mko kwa TikTok kucheka, amuko TikTok kutusi huyu kutoka kwa huyu kutoka huyu. Nyinyi mko hapa, ukienda kwa Cindy cheka, rudi kwa Nyakwar cheka. Kesho asubuhi amuka katafuta watoto wako chakula. Tucheke. Tucheke. Wenye wako na vinembe vikapu, tucheke yote. Wanawake wamebeba, mtu anakuwa dress na kinembe inakaa kama masikio ya ndovu. Tucheke. Cheers. Mimi hakuna mtu atawahi niambia kitu comment section, as long as platform yangu naweza kuwa na huruma na ninyenyekee na nibembeleze comment section, please, comment section, please, I beg you in Jesus Christ, please, mumtumie hata 50 bobaki. I'm number one. Kama Nyakwar anaweza kneel down na bembeleze comment section wasaidie mtu ako na shida. Huyu dem ananiambia na nabembeleza comment section wangu kama watoto. Akituma hata 10 bob, tuma hata 50, na wapenda katika jina la Yesu. We ni nani kuni address? Takataka hii kazi ni kutap tap the whole day, the whole night. Tap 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 that screen. Umekaa 3 years TikTok. Good 3 years. Hakuna hata kitu. Brand akimuita leo ananika hadi brand.
Babe, lakini nikuulize my love. Hi my love. Yaani Surely naweza shuka kwa live yako jana ati nabaki hapa ati unaniongelelea sijui aje. Really? Ah, hiyo nayo imeniuma.
Ngoja, mimi Nyakwar.
Eh, si Snow White ameniambia ati jana nilishuka kwa live ukabaki sijui ukisema nini. I'm like, no, I don't know you like that. No.
Can I call somebody to tell you the truth?
But that's why nilikuwa na kushare live jana. Nilikushare live mara ngapi? Because I needed you to tell me like, come on.
Wait, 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 my lovely sister. Do you know comment section watakwambia ni uongo? Mimi Nyakwar Janeko talk about your name.
Unaona haya, ati uongo, not true. Ah, ati who is that?
Ndio wanakwambia mimi Nyakwar nilibaki nikikuongelelea baby girl.
Ah, si Snow ndo ameniambia ati alikuwa hapo ati ulikuwa unasema sijui ni.
Snow White mbona anapenda kugonganisha watu Noela?
No, that's why nilikushare live jana.
Noela,
Nilikushare live mara ngapi jana?
I cannot, I cannot, I cannot even do something.
Because I needed you to tell me that.
Hakuna venye uli drop mimi Nyakwar, lakini mbona watu wanatafutanga lakini.
No, ni Snow White aliniambia cause nimekuwa kwa Snow leo, right?
So anakwambia
Nilienda kwake asubuhi kumuona na nikaenda tuka hang out. That's why nilikuwa na kushare live. So I'm like, mbona why would you even, unajua, nikamwambia mi sikujui hivyo. I don't know you like that. Sikujui hivyo.
Noela, uko serious?
I don't know you like
Mimi Nyakwar Janeko, I can talk about your name.
Ah, siwache nimuite kama ako hapa kama ameamka, I don't even know. But yeye ndiye aliniambia.
Thank you so much. Hebu muite, muite, muite baby girl. Thank you.
No, wacha tu share live cause yeye ndiye alikuwa ananiambia ati sijui ulikuwa unasema nini.
Nicole, Nicole, Nicole.
I'm like, mi sikuwa hapo so mi nilishuka na nikashuka tu na uzuri na nikaenda shughuli zangu na nikakwambia, right? So ai,
Hey, dude, haki mimi napitanga magumu saa zingine. Noela, mimi sinanga hiyo tabia, sina hiyo tabia. Venye ulishuka hivyo ndo comment section walaza kukuongelelea, hakuna mtu alikutaka.
Mpige.
Na kama Snow White alienda kuunganisha na mimi, maybe na Snow anaweza, najua Snow anaweza kukudanganyia juu yangu. I hope Snow White apande hapa.
I no, nilishare live. Nyakwar, umepata nimekushare live mara ngapi ya Snow? To be honest, nimekushare mara kama mbili ama tatu, right? Nilikushare because I needed you to tell me.
I think nilikuwa kwa kazi. No, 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 no. No, kuna few friends wanaweza nitetea na kuna wengine wanaweza sema ni uongo.
Yeah.
Mimi nilibaki nikikusengenya Noela.
Imagine, hivyo ndo alikuwa aniambia mpaka nikasema no, ati
Snow White, Snow White anajua mimi na wewe tumetoka wapi, mimi na wewe.
No, she has no idea. That's why nilisema I don't know you like that.
Do you know, do you know Snow White ajui kama you are more than even my sister.
Mi sikujui hivyo.
You are more than.
Yeah, she has no idea. That's why nilisema mi sikujui hivyo.
Na sasa mimi wewe babe, mimi nikusengenya. Aya, Pata alikuwa, wacha Pata amute, ngoja. Pat Junior, ngoja Pata mute anaweza tusaidia.
Eh, Pat ni best yangu.
Pat,
Ehe.
nyamaza, akumute. Pat Junior, I think ameacha simu hapa kwa kazi.
Labda ako job. It's okay.
Noela, Noela, lovely sister. I don't think if I can do something like that. I cannot.
Yeah, cause mi nilikuwa najiuliza I don't know you like that, Nyakwar. Mi kwa maisha yangu yote vile nimekujua hatujaifika hapo. That's not the way I know you.
Snow White pia Snow White asikue hivyo.
Yeah.
Snow White asikue hivyo.
Hey, ati mpaka unaniita ka special. Kwanza aliniambia ati nilikuwa naitwa ka special. Hiyo kwanza lakini nini? Wacha akikuja atakuja. Ni wacha ama nimpigie simu nimwambie akuje hapa. Anyway, ati niliitwa ka special jana yawa.
Mpigie.
Anyway, it's okay.
Na mimi Nyakwar.
Imagine ati wewe ndio ulikuwa unaniongelelea hivyo. I'm like no, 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 no. I don't know you like that. That's why nimesema acha nikuje nikuulize cause mi sikujui hivyo. I don't know you like that. No.
Noela, hata jana ukibishana na watu, si mimi nilikuwa nimenyamaza, hata siwezi ongea mbaya because wewe ni sister yangu.
Eh, no, tulipashana huku lakini ulikuwa umenyamaza tu the whole time, right?
Na inafika aje unaanguka alafu naanza kukutusi.
Anyway, ni sawa, hiyo imeisha. Akikuja atakuja.
Hivyo.
Nimemshare live. I don't want to call her because I know maybe she's labda amelala.
Ah, no, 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 Noela. Ukitaka iishe, mpigie. Mpigie akuje babe, mpigie tu.
Unataka nimwambie akuje? Ah, unajua mimi oh, nimpigie.
Yeah.
Okay, let me call her. Nipatie one second.
Mpigie.
Let me call her.
Yeah.
Okay.
Mpigie tu akuje. Tindi ndiye aliitwa ka special, sio wewe, imagine Tindi. Lakini Snow White naye anaweza kuwa alimwambia vitu za uongo. Snow White pia siku hizi si mzuri sana. So Snow White alienda akaona venye huyu dem anatuspoil. Snow White akanigonganisha na Noela. Noela umepoesha chai. Hajapoesha chai. Hakuna chai amepoesha. Chai iko hadi asubuhi.
Hakuna cha Noela amepoesha. Noela amekuja tu kupigia Snow White. Noela amekuja tu kunini. Wanasikia vibaya juu hii NTV yangu inasumbua watu wengi, haifanyi hadi Wajaluo walale. Kama unajua vizuri sana hakuna hata Obinna hajawahi kukuita, wewe sio ligi ya Nyakwara. Una address watu kwa TikTok, watu 200,000 ama 5,000, hujaienda hata mahali popote uitwe. Wewe sio ligi ya Nyakwara. Hebu pandisha Noela ndio huyo. Wewe wachana nini nini?
Nyakwara Hajashika, akirudi akikuja nitakwambia. Anyway, tuendelee. Hiyo imeisha, tutaendelea mahali tuliachia.
Noela, wacha nikwambie kitu leo ama kesho kutwa. You're always coming to my platform, unaingia unaniambia hi, no matter you have or you don't have. Na kurecognize like a sister, si ndio?
Yeah.
Si lazima unipee ati ndio nikupende. Lazima nikukumbuke zile mazuri umekuwa kufanya kwa maisha yangu. That's why I'm always with you. Mbona mtu akuja kuambia ni drop Nyakwara kaanza kukutusi? Kai.
Yep. Yep. Anyway, wachana na hiyo Nyakwar, tuendelee. Watu wa NTV.
Sisi tulishaenda NTV, I appreciate venye ulibuyia watu wangu.
Yeah, it was really good. And you dress very well. You're good.
Nika appreciate venye ulisaidia watu wangu, few friends wenye walikuwa na shida ukawatumia do.
Yeah.
May God bless the work of your hand. Thank you so much.
Amen. Anytime. Yeah.
Noela, tumetoka mbali. Usiwahi wacha saa zingine kusikiza
Nikwambia Nyakwar, unajua watu wanaonanga tu watu hapa lakini they have no idea vitu zingine huwa zinafanyika aje na huku nyuma ya tent ama whatever. So ni mambo ni mengi anyway. So yeah.
Huyu hata huyu pata alikuwa hata kwa meno weka simu katikati.
No, Pat ni vile si alikuwa job, alikuwa amesema ako job, so most probably ameacha simu hapo, ako shughuli tu kwa mahali. Yeah.
Nani ako shughuli mahali?
Nasema Pat labda ako job, ako he Nyakwar. Unajua mi nakupatia V1 haraka haraka, sinanga kesho.
Hebu nipatie. Nipatie V1.
Ah, ngoja. Ah, kwani ni kesho? Hold on.
Hebu fungua kwa nini?
Kai, lakini Nyakwara, alafu kesho nikuje ni chambo huku sijui nimekaa.
Imagine watu wanasema wanioni Noela.
Ah, hawakuoni lakini acha ngoja, hold on. Give me a sec. Hold on. Ah. Kai, lakini msikuje kunianalyze. Ah, ngoja hiyo side hata ikae vizuri jamani. Wapi kuna light? Napika matumbo Nyakwara. Hii nyumba inanuka matumbo huku. Shit. Ai, matumbo na harufu ni mbaya jamani. Ah, ngoja ngoja. Usionge. Hold on. Usionge. Kwenye Nyakwara, nataka kuchemsha mambo.
Napiga na leo uko smart Noela. Kumbe unakuanga napiga.
Ah, koma. Kwani unafikiri nakuanga nini?
Ala,
Ah, koma. Kwani nakuanga na nini? Ah, mi sijavaa. Inaitwa nini? Ile ya kufanya mwili hivi. Nyakwara, hebu nitoe hapa.
Wewe ni karembo.
Hebu nitoe hapa. Nitoe hapa Nyakwara. Hebu nitoe kwa hii big screen. Niweke hapa kadogo. Ah, sawa basi mkaa. Mimi nataka kupika matumbo zangu tu. Mi sijavaa, inaitangwa nini, body shape ama inaitangwa nini? Sijavaa. That's who I am. Ati kameiva. Nyakwar, jirudishe hapa.
But uko poa. Watu wanakuangalia uko wanasema uko poa, wanataka kucheat na wewe.
Asante. Mi sivaangi hizo vitu hata sijui sitani. Ati pesh. Kamwili kapesh. Oh man, why, mi si Mkamba, mi ni Mkikuyu ama Kikuyu, Kikuyu. Mi ni Mkikuyu. Ah, we Nyakwar, si nitoe hapa. Uneni huu hataki kunitoa hapa. Nitoe hapa. Niweke kwa hii screen ndogo. Ati petite. Ah, Nyakwar, nitoe hapa. Uneni huyu, si nitoe hapa.
Si moderator moja ni ama ngoja, siwezi jishrink, mtu ajifanyanga aje. Shrink. There you go Noel. Akili mtu wangu.
Mwana unakaa poa sana. Kikuyu Karenga.
Asante my love. Wacha nikae hapo. Hapo niko sawa, wacha nikae hapo.
Noela ni Mkikuyu nani Kemoda. Ni mrembo.
Imagine mimi ni Mkikuyu. Mimi si nini? Mimi ni Mkikuyu. Mimi ni Mkikuyu.
Wenye wanakuwa rafiki yako kama wewe utoi. Mimi hao mademu wenye mnaonanga wako WhatsApp yangu because I'm a giver. Yeah, nitawaambia mimi niko na mtu ako na shida tumsaidie, wa come through. Wachaneni na mambo ya Nyakwar. Mambo ya Nyakwar ni ngumu kitambo ifike. Mimi naenda kujenga nyumba. Niko na marafiki wenye wamenitoa mahali. Ama mnafikirianga hata mkiniita anaishi kwa Mafi, anaishi kwa Yole. Mnaonanga hao pia wamefurahia. Hawajafurahia. Ndio kwa maana wamenitoa Kayole, sasa ndaenda kwa bweka nikienda kwa nyumba yangu yenye mimi silipi rent hata kama ni ya mabati.
Nyakwar,
Yes baby.
Mambo?
Poa sana toto wetu, poa. Kwaje?
Poa, mi niko poa. Mimi nakwambia hivi, ukianza kujenga lori mbili za mawe ni zangu.
Thank you my love. Thank you.
Yeah.
Yeah. Na huyu si hata leo peke yake. Huyu tuko naye WhatsApp, tunapiga story, tunaongea. Ana support nikiwa na saa hii, hata mtu akiwa mgonjwa ataniambia check your M-Pesa.
Kabisa.
Huyu mwenye unaona anaongea hapa. I maintain, hata no matter anitumi. Nyinyi mnajua mnatakanga wenye wanawapea gift. Oh, thank you for the lion. Mtu askip stop kutumia hiyo money gun, unaacha kumsalimia. Mimi si lazima wanipee, lakini wako na mimi kwa WhatsApp. Be somebody who don't forget about where you come from. Mimi kama hujabadilisha jina, nitakurecognize no matter you have or you don't have, I will say hi to you. Unasikia? Pigeni vita hadi mpige somersault. As long as mtu akipanda hapa comment section wananiambia Nyakwar kana shida tusaidie. Niende kwa WhatsApp yetu ya watu wa US niwaambie, hey, angalieni live yangu. Kuna mtu ako na shida. Waniambie check your M-Pesa, give it out. I will okay as long as I can help somebody. I'm very very happy. And that's why Nyakwar anatoka Kayole aendi kwa rental. Natoka Kayole nikienda kwangu. Chukua besti. Oh, sawa. Monica, nakupigia simu mama, nakupigia. Sawa sawa besti sahi. Monica nakucall babe. Huyu hela niko namba yake nitampigia. Taongea acha piki. Pate pia amelala hapa alienda kazi. Acha nichukue huyu rafiki yangu. Mtu mwenye ananipatia advice. Mwambieni akuje. Huyu naye amefunga guest ama. Ambieni Emani tumia request niko peke yangu. Hakuna mtu kwa guest. Ah, yuko game. Nyakwar simu niokolee nipate fee. Hata sisi hatujapata.
Emma, kumbe you can be humble. I'm very humble in nature, meet me. Besti, nikuulize.
Hey, uliza mama, uliza. Uliza mama, napitia.
Kwani leo ni siku gani? Wamekufanyako nini besti? Naenda kushika wewe na unaponyoka. Nashika wewe tena unaponyoka. Ni nini na kuhurt sana besti? Funguka client.
Unajua watu wa village pia hawajalala juu nilikuwa kwa television. Unajua mimi kwetu mimi ndio nimeingia.
Ukweli. Ongea tu polepole, usinirapie. Nilirapiwa jana, nilikuwa nasikia. Can you talk slowly please?
Unajua, okay, wacha nijaribu leo kuongea pa nini polite.
Ongea besti, funguka.
Besti, unajua mimi kwa watoto 25 mimi nimeonekana kwa television.
Ni wewe peke yako mwenye unaweza kuongea kizungu, mjinga mwenye hukuenda shule. Funguka client.
Eh,
Besti, si unafungaka pole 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 pole.
Uko sure umeniita mjinga?
Basi pole. Kwa watoto 25 baba yako alikuwa akukudeja. Iko wapi simu yako ingine?
Sema. Ni mimi nangoja ufunguke tu polepole. Mimi hata sina haraka na wewe, lakini sasa nimekuchamba tu kidogo besti, pole.
Leo
Simu yako iko wapi? Do you take levothyroxine? Yes, I take 200 mcg. Actually, I need to recheck kama niko nazo bado. Na taking Euthyrox. Kitambo kulikuwa na ingine nilikuwa na kunywa ilikuwa inaitwa levothyroxine yenye iko kaka nini. But right now I take another one called Euthyrox. Ah, usiende, usijaribu kunitumia hiyo na uende.
Besti, unataka kukaa na mimi how many hours? Yani,
Hours.
Because
Naweza kaa na wewe mpaka saa 10, lakini ina depend na kitu yenye unataka kuniambia bestie, si unajua I am here. I started with 25, then I went to 75, then I went to 100 and now I'm at 200.
Christine,
Yes, bestie.
Unajua sio kila mtu mwenye anaweza kukupenda ama sio mtu anaweza kukufurahia Mungu akijaribu kukuhumble. Unajua kenye inasumbua watu sahii, I'm very very humble woman, na mimi naweza chill na watu tu, nipige tu story, yani mimi niko na mimi na hii ni ya kuzaliwa nayo bestie, I can't lie to you. So
And you're also a giver. Hiyo sijui kama unajuanga. Best, unajua hata nikikuja kwako pesa.
Mimi Nyakwar.
Eh.
Basi kama sijui, maybe unapatanga kama nimeonja nirudishie. Juu huwezi ishi kwa macho mimi nikikaiona nikutumie pesa. Rasi!
Nimegeukwa guys, nimegeukwa.
Hakuna venye unaweza hisi macho na mimi nikuwa nakupea pesa, unanipatanga nikiwa nimeonja. Nirudishie pesa yangu kama nimewahi kukutumia. Eh.
Besti, ulikuwa unanitumia kwanza, ulinitumia pesa ya matunda ya shushu.
Hiyo ningekutumia. Eh, bestie, unajua leo nini imefanyika?
Eh.
Si nilikuwa natengeneza nails.
Na unakaa poa, niliacha nikikwambia sahii ukai stud. Ukiwacha inakaa kama hii yangu mangulo ndio inakaa stud. So unaona hii yangu?
Mimi siwezi kunini kulamba kuma. Naweza lakini siwezi, I don't think so. So bestie, sisi mimi nikaanza kutengeneza nails. Na hiyo kitu mimi nafanyanga hadi kwa klabu yangu. Mimi saa zingine unaweza nipata kwa club uingie na mayai, sijai kukwambianga siri. Uingie na mayai. Roho yangu inaniambia nichukue hii mayai yako yote.
Besti, ngoja kidogo nipeleke polepole na mtaratara. Mayai gani? Wewe iko na mayai eh.
Nyamaza. Ah, mimi sina mayai eh. Wewe ndio ulizaliwa mama ukageuka kuma kuwa Buda. Mimi sina mayai eh. Mimi niko na kinembe tena kadogo nawekaka tropical. Mwanaume ananyonya Mwanaume ananyonya.
Usinicharaze. Naomba usinicharaze.
Na kwa
Naomba usinicharaze.
Bestie. So mimi saa zingine unaona hiyo biashara yangu na mtu anaweza pita akiuza like mayai, nitaambia huo mtu because patia kila mtu wa club mayai, nataka kuenda ulale mapema. Unaweza pata mayai inaanguka kama 500, 500 bob. Namwambia pe kila mtu mayai kwa club ili aende ni promote biashara. Aende alale mapema. So leo nilikuwa kwa live ya mtu tu. Mimi saa zingine mimi nakanga tu live ya watu, napendanga saa zingine ku vibe kwa platform za watu. So nikaenda huko, huyo jamaa alikuwa na watu karibu 10 na something, tukaenda hadi 800. Mama mwingine akakaa kwa saloon kama anauza mahindi. Unaona hizi mahindi watu wameuza, yeye akaokota ili aende auzie wengine. Nikamuuliza mama ni aje, amezeeka. Eh, mimi nauza mahindi. Nikamwambia niuzie hizo mahindi zote, ni how much? Akaniambia 200. Si nikamwekea dhao, akaniambia unajua jana nilinyeshewa na mvua, na wewe ni nani? Nikamwambia ulinyeshewa na mvua eh. You do you know mama, through watu wa Nyakwar alitoka na seven, almost 8000. Huyo mama alitoka kwa hiyo salon kama analia, amevaa flota zingine, bwanake alikufa kitambo, kumbe alilala nje jana. Akatoka akaenda akaokota hizo mahindi ili anapewa free huko huko kwa masoko ili auze apate chakula. Huyo mama alilia bestie.
Akaniuliza unaishi wapi, nikamwambia mimi naishi tu karibu. Hiyo ni namba yangu, naweza nipigia. Bestie, wacha nikwambie. After kumalizana huyo mama, kuna dem aliniwekea 20,000. Bestie, saa zingine ukigive
Niwekee tano. Ndio maana ninakutumia match utaki. Mimi nimesota, nimelipa King Master jana, hutaki game zangu, stori zangu hutaki. Leo nimeamkia mama mwingine hapa mwenye besti, hata mimi pia leo nimesaidia leo watu kadhaa. Leo imekuwa siku refu.
Alafu Mungu anataka kuniweka na marafiki wenye ni kukula na kunona kama Probox na huwezi saidia hata mtu. Mimi sitaki rafiki mwenye hawezi saidia mtu.
Kwa hivyo mimi ilikuwa tu ni kusaidia, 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 kusaidia. Leo yote nimeshinda.
Unaona hiyo kusaidia, ukienda kwa ile duka yako ya manguo utapata customers bestie. I swear. Eh? Leo unajua pombe, leo unajua klabu yangu watu walikuwa nakunywa nini Hennessy kwa klabu ya Nyakwar.
Nikachukua
Ilijaa hivi watu nimeingia ndani watu wanafanya "Eeeeh!" Kumbe watu wamejaa kwa baa hivi. Leo wakiwatch ball wanakunywa Hennessy, wengine wanakunywa pombe expensive. God will bless you when you are bless others. Eh, best tusiwahi
When you bless, sikiliza nikufunze kizungu. God will bless you when you bless others. We unasema vitu zako. Hayden Tiger, where did you go to mama? Kwani hao watu wangu walipoteanga tu all of us. No wonder nimekuaga sina gift.
Mzee! Kuna watu wengine ukiona kwa maisha yako unaanza tu kucheka.
Narudisha Mkamba, narudisha Mkamba. Hiyo ni project nilianza, lazima nimalize. Sahii amemea akili.
Unarudisha Mkamba wapi besties atajitomba tomba kwa life.
Na mblock.
Eh, bestie Mkamba alikula kuma ni kama anang'oa anaweka kwa kichwa. Taka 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 tengale katengale katungulu kutwangala. Eh, amechange.
Ama huwa unakula kichwa yako huwa inaruka kidogo.
Ami nakufanyia experiment. Eh, bestie, hiyo siku Mkamba alikula mwanamke nikasikia kilitori yangu inafanya tu weu weu weu. Kilitori yangu ilikuwa refu na Mkamba sasa analala tungulu kutwangala kateu kateka teka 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 teu. Eh, aliwacha ame nini amechange.
Welcome back,
Eh, bestie, mbona uniongelezi?
Den Tiger. Yaani siku hizi besti, wewe tu ukishikwa na nyege zako unatakanga pia mimi nishikwe. Ukijua relationship yangu lazima nilipe maelfu ya mapesa ndio niende nikalambane. Sasa hizi ni gani? Mimi sitakubali kufika huko kwa hewa na wewe.
Hey, bestie. Kumbe wanaandika Mkamba amechange. Wacha nikwambie bestie. Mimi naye kwa TikTok nitaleta sadness kidogo, happiness kidogo. Comment section wangu sitaki wakuwe sad. Because kuna wenye wamelala njaa saa hii wakini watch na nini ya jirani venye naongea wanachekacheka wanasahau hawako kula. Kuna watu wanapitia magumu kwa hii app, wanatumia wifi ya jirani, so ananiwatch na hiyo simu hata nasahau wako kula. Mimi nitakuwa naleta drama kidogo, usuni kidogo na kusaidia mtu kidogo. Bestie, niko na msene.
Sema.
Bestie, kumbe hii kinembe ifananangi.
Nikawaambia Nyakwar nikalelea mukusikia.
Ah ah, hapana lele, hapana.
Besti, tunembe unaanza kutuonea wapi? Mimi ndio nafaa nikupee experience ya hatufanani, lakini sasa we ndio unaniambia besti ulilamba ya nani? Juu mimi ndio ninafaa nikuwe nakwambia hazifanani juu nimeona. Yaani besti, saa siku hizi umekuwa mulaya tu. Guys, three more roses.
Ah, ah, ah,
Niwekee. Besti, niwekee.
Ah, ah, tu nini?
Besti, wewe umekuwa mchoyo na mimi nakusa.
Najua, lakini unajua wewe ukiwa na shida mimi nitasimama na wewe.
Niko na shida.
Gani toto yetu?
Niwekee thao.
Ah, hiyo tu. Hiyo nitakuwekea.
Thank you.
Bestie mtoto
Weka saa hii besti.
Bestie, tunafanya dare match. Naona sasa nikuwe serious.
Wacha tufanye damage mimi na wewe. Mtu mwenye amewina anamuka anakatika, mtu mwenye amewina anachukua kichwa anaweka chini mguu juu. Wacha nikupatie exercise. Hata mimi sasa naweza fanya.
Guys, times two. Na day inaanza na ngapi? Nichangamke.
1,000.
Elfu eh. Aya.
Moja.
Hayden Tiger unaweza nipatia money gun? Unaweza?
Mtu nisaidie.
IV, unaweza kuwa na money gun?
Mtu mwenye ananinia na mama yake nimfanyisha hiki weka msanii.
Unaweza kuwa na money gun? Nani anaweza kuwa?
Simu nipee wanika nipe daya nikiwapea msene basi.
Nakwambia wamesota.
Kuzota. Mwizi ndio mbaya. Magifta wetu ni watu wazuri sana, wacha nikwambie.
Wangu ni wazuri. Wangu huwa wanapotea wakirudi.
Hata mimi niko na watu wazuri. Yaani mtu ataenda hata 3 months akirudi
Lakini kumbe nyinyi huwa mna inboxing gifters. Guys, hata mimi nitakuwa na wa inbox.
Watu wana bestie, watu wanaombanga di pesa kwa magifters inbox, hujui.
Bana wewe Ed, naenda unyonge. Kumbe mnangoja story ya kinembe. Mnaona vile mnapenda ngono. Mnapenda ngono ndio maana mnapata
Wewe huwezi kupenda juu wewe unatumia ulimi na mkono. Utazaa mtoto anaitwa mkono. Tuwache sisi wenye tunatumia hii tupende. Wewe unaingilia maisha yetu kama nani na eyebrows kama ya paka, ndio kwa maana umejigeuza buda. Wachana na wewe, sisi tupende juu sisi hatutumii wa mama. Wewe unajua umezoea kudaka matiti ya mama mwenzako. Sisi tunadaka matiti ya wanaume. Wewe ukidaka matiti kama yako. Tuwache besti kabisa, tupende. Usitulekchara kwa makei. Ndio kwa maana ulioa panya mwenye ina meno.
mwisho Eh.
Besti nimetrespass. I'm asking for forgiveness.
Basi tulisema saa hii usiniambie mambo ya ex, tushamalizana na hiyo.
Nime trespass. I'm sorry.
Unanichamba.
Kidogo kidogo.
Wewe unajua ukaweza nyonywa kinembe.
Besti mimi naonanga aje. Siku moja kama mimi mtu example tu sasa niseme nimepata mtu wa Amerika. Besti mimi naonanga kama mwanamke akichukua mdomo yake yake kwa kuma nimwachilie mafi moto ma prrrr. Besti mimi naonanga kama naweza kunia kwa mdomo ya mama mwenzangu. Wewe unavumilianga ukuni hata ukojolei. Ukojolei leo.
Sikulangi takataka za Kayole ndio maana siwezi kunywa. Hiyo chakula ya Kayole yenye unakunywa ndio inakuharisha.
Si basi pole.
Ndio maana but unapiga mafi kila kona.
Sema babe. Besti. Unajua comment section wanatuweka kwa shida. Ati wananiandikia ati mbona mmeniziba? Comment section mnitolee hii kitu niwapee msene. Comment section mnitolee hii kitu basi. Ai. Roses, mimi nibaki nikiona niwapee msene. Ati endeleeni na baba. Sikia besti wenye wananiambia ati endeleeni na baba. Faith. Faith una mani gani yenye utumii?
Lakini kusema ukweli, Mungu uliangalia kwa watu wote ukaona unisukumilie huyu.
Unifungulie.
Lakini Mungu pia wewe unakuanga joka. Yaani ukaangalia round ukachukua ukakutana na Kasupa Drum Mwakio ukaweka kando.
Wananifungulia. Thank you.
Ukachukua Jennifer kando. Ukakutana na Nyakwar kando. King Master kando. Big Daddy kando. Ukakutana na huyu mama Mkorogo. Mungu aliumba.
Five roses. Besti mimi niko na mani.
Five roses guys.
Dayo, thank you. Dayo ambia ule mama wache
Taandamana hadi mkulane. Mimi na Nyakwar hatuwezi never.
Dayo ule mama alikoniwa pesa. Mimi udayo unajua mimi sidanganyangi mtoto wetu. Dayo ni sai danganya. Ule mama alidanganya ati apewe 1500. Mimi sikusema, I swear Dayo, I swear sikusema.
One more. Salimia Dayo.
Mimi
One more guys.
anakupenda. Anakupenda. This lady.
Ah, mi nampenda, nampenda.
Babe, babe, babe. Unaona tumfanyie nini siku moja?
Dayo,
Yeah.
tutaenda lunch na yeye.
Mimi Tumuite lunch, thank you.
Times 3. Hata mi nampenda. Si umesikia ukivile umesema tu Dayo nikakwambia.
Aki anakupenda. Aki tumpeleke lunch. Tumpeleke lunch.
Times 3.
Hi Sara. Sara usiwacha nifunike. Besti wacha nikwambie kitu.
Times 3.
Kuna kitu sijawahi kukwambia kwa maisha yako. Wacha kupanua mdomo. Hi Sara baby. Nikwambie. Wacha kwanza sababu Sara ni
Wewe unashinda mkundudhe hii kazi yako. Sana baby, ngoja niombe nipewe nikufunike. Guys, funika yeye.
wewe. Times 3 musini I must nifunika.
Manigan tu moja mumfunike.
Beti kwenye macheza huko tumepata pesa times 3.
Leona. Nimecheza wapi na vile huko kulikuwa kumekauka.
Iwezi kuwa kukosa kwa uka juu kazi ya watu ni kuoka kwa mtoni. Sasa hii wanapata roses. Mimi niko na kina Sara times 3 baby girl.
Awe pia wewe unyamaze, pia wewe ulienda kwa mganga kwani sasa si nyinyi wote mko bro.
Amira alinipiga na nitabadilisha maisha yangu kwa Yesu. Mimi sikatangi kusema. Nyakwar is the woman who can tell people the truth. Mganga alinipiga hadi Pondi akaniuliza nini mbaya na sabu? Nikamwambia Pondi nilanguka na pikipiki. Sikuficha mtoto. Lakini mganga alinipiga besti mimi naye sasa mbona? Hey, lakini besti unajua mimi mganga wangu naye ni kama alinipangia kuniua. Mganga alikuwa anasema koma waka tu, mimi sisemi. This by the way. Besti usicheke by the way.
Unasema kuchapa.
Alafu kitu ile ni bo mtoto wa mganga anti msungu, anti msungu. Kumbe mtoto wa mganga asikii hata njaa. Ako na kembele mbele ya kuniita msungu na babake ananiroga. Hebu hata mimi nigeuke single. Comment section wacheni leo tukae hadi asubuhi. Sisi tunapitia magumu. Mimi nishatoka kwa television. Watu wa TV wanaweza niita sahi anytime. Nyakwar survive huko kwa television. Besti wacha nikwambie kitu. Unacheka nini na kuna nini?
Besti mganga alikugonga wapi?
Sawa.
Hebu nionyeshe example vile alikurudisha.
Hey! Amuka dance, amuka. So unacheka ndio si dance, amuka. Ala? There ni 1000. Tumalo. No, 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 besti amuka si poa. Hata mimi nitawadansia sahi. No, besti stand up.
Sasa ni stand up.
Awi. Ah, no, no, no. I'm putting you music. Besti. Aya, na leo ai, hapana besti, hapana. Unangoja aje mjini? Hapana. Ndio hiyo.
Besti siweke wimbo. Utaki?
Hapana, umengoja game. Umengoja game ishe. Inbafaa tuacha kunidisprotect.
Thank you team, thank you everybody, thank you, thank you, thank you. You have tried, even though I know you can do better.
Thank you, baby.
Hebu acheni kucheka na munichezee yao. Si munichezee.
Lakini by the way, bestie of late. Do you know, siku hizi na after live napiga magoti naambia Mungu. Na kenye nafanyanga naongea na Mungu after live. Unajua naambianga Mungu maneno mangapi? Asante kwa kunipatia marafiki wenye wanaweza kugive. Asante kunipatia a comment section wenye wananielewa. Na asante for the good gifters you give in my life. Maombi zangu ni matatu nikienda live. Asante kwa kunipatia marafiki wenye wakugiva.
Thank you Queen.
Na mimi nilikuwa naomba Mungu anipatie marafiki wenye wanaweza saidia mtu kimaisha. Comment section.
Times 3 hatudansi.
Na platform kubwa na mtu anaumia. Kai.
Guys, times 3 ndio amke ya dance.
Kuna mimi si dance. Babe rudi. Babe times 3. Sweetie. Enda cheka huko na nywele yenye meju ya kunyonya mafuta ya koma. Takataka ndio kwa maana pasta kukuja kwenyu. Unacheka nini wakati mimi niko na shida?
Nani wewe unaita sweetie? Sweetie Empress na hiyo unanichekelea badala unichezee na wewe.
Si wako hapa na tu sister yako.
Empress kusema tu kweli ya Mungu.
Nipate mtu wa Ema akiniweka ni dance. Watu wa Nyakwar si mnaonanga Ema kidance
Aya, guys, munitapieni. Sweetie.
Ema kidance mnanyonganga na Ema. Haya, tumweke Ema dance munyonge da body yake. Ananukanga pwani venye anakanga kama kijana. Matako imeslope. Matako ya Ema imeslope ndio kwa maana anavaa kiatu namba 50. Comment section times 2.
Times 3 guys, munipe 3 roses.
Watu wangu naye wananyonganga na wewe, wacha uone sasa wakikutesa. Wacha nitayarishe ngoma. 1000 ku dance bestie. Thank you Sarah. Sarah. Hai mlango.
Pastor, si mambo na pastor. Si mambo na pastor. Unaona mimi I have enemies. People, kwanza Lady J. Lady J ni kama, unajua Lady J bila drama za majina za watu, Lady J hawezi kuwa na watu wanamuwatch. Lakini mimi Nyakwar, I can entertain you, you can watch me. I can give you a comedy, you watch me. Sa huyu mama analamba paka, ananipiganga hiyo vita. Unaona? Anaonaga kama mimi ni yeye. Mimi si Lady J. Ambieni Lady J wewe si Nyakwar. Nyakwar si Lady J. Lady J yeye lazima a host wenye wamepigana, wenye wamefanya nini. Lakini mimi si lazima. Mimi niko hapa na beautiful women, women with brain. Wanajua nikiwapea advice moja safi, mtu analala kiwa sawa. Mimi sio yeye. Anafikiria platform yangu ni kama yake. Mwambieni yeye ana hold chai. Nyakwar anaongea vitu zenye inafurahisha watu. Asinilete. Endeni nitakufa kwa hii kiti Brufen. Brufen ya 10,000. Brufen. Brufen iko ya 10 bob yawa. Hey, kwani nyinyi watoto wa Nyakwar? Hamjui Brufen iko ya 10 bob? Endea Brufen, nitakufa. Si Brufen. Leta mara moja, ndio kichwa itulie. Enda. Enda mara moja. I think ni macho yangu. Comment section macho yangu inanipea headache sana. Niko na shida ya macho, mnaona? Hii macho hii, unaona ka kitu hapa? Hiyo. Kuna kitu inakaa usaa. Ukizoom vizuri unaona hapa usaa. Hii kitu iko connected na brain yangu. Hii inaniua. Iko connected na brain. Nimejaribu kuosha hata na maji ya chumvi. Inataka kulipuka, si lipuke tu, mimi nishachoka. Batata, batata ndio nini? Hii kitu inaniua comments hii. Kwani ni batata ni wacha pressure Nyakwar. Si mambo na pressure mtoto wetu. Hii TikTok hata unaweza pata pressure. Unajua kuna platform zinafikiria ni kama wewe ni wao. Mimi sio yeye. Mimi sio yeye. Mwanamke akikunywa guarana analambwa shavu online badala afanye vitu kwa bedroom. Mimi si yeye. Mimi si yeye. Mimi si yeye. Unajua yeye atashinda Kenya anajuanga kutusi na Nyakwar. Mafi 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 mafi. Hiyo ndio Kenya anaweza niambianga. Ulinyima mbwa chakula. Hapana. Hii kitu imenitesa for the last one week. Sijui hata ni kunyilia dawa gani. Ndio hii. Hiyo kitu imeniuma sana kichwa. Mimi sijanyima umbwa nini. Urembo itakuwa hii, hakuna urembo hapa mtoto wetu. Patana na mimi live, utatoroka uniachie njia. Hakuna urembo, hizi ni mafilters tunatumia. Patana na sisi, mashavu zetu zimeingia ndani. Tunakanga tu kitu ya kustua watu. Ni vile tunatumianga simu za bei kali. So hizi masimu zetu siziwahi wadanganya. Meet TikTokers in life, ukianza na Nyakwar. Utatoroka uniwachie njia. Yes. Ni venye we use expensive phones to make us to look good. Alafu unajua tumepiga tap tap, Mungu akatubariki na kitu kidogo, unaweza afford uvae wig yenye na kuweka msmart. Unasikia? Si eti tuko wale, hakuna urembo, hizi ni phone za maana tunatumia. Wewe unajua unatumia maybe ya mkopa. Ukipiga picha ni kama umejipiga na nini inaitwa aje? Unapiga picha ni kama CCTV. Wacha sasa tuko na expensive phone. Inatudanganya, hakuna urembo kwa TikTokers. Mtu asiwadanganye. Wengine forehead inakaa kama ya kikapu. Angoke na madam, madam, madam. Ni nini mimi nauma na kichwa? Come and pray for your mommy. I'm not even feeling well. Touch my head.
No.
Eh.
Kuna dunia Josephine.
Pesa ngapi? Mwambie kama sina nijiue.
Good boy.
Niko na deni yake 100. Mwambie kama sina hiyo pesa sahihi nijiue.
I do.
Mimi nikose kupea watoto chakula, mimi nilipe deni. Brother nakose kukula juu niko na deni ya mtu. Hiyo dai haiwezekani. Mwambie siwezi kukosa kunyima mtoto wangu chakula nilipe deni yake. Chakula kwa watoto wangu ni important than deni. Deni sitakuja baadaye. Mimi nilipe deni na mtoto ana maziwa. Si leo, sina. Sina. Comment section wewe unaweza lipa deni na unaenda kulala njaa. Huwezi. Utalipa deni na mtoto ana chakula. Si deni baadaye.
Shilingi 100 tu peke yake jamani, si nitampea hata yao nini niko live. Nitampea baadaye. Mwambie awache, mwambie aende Ben ampe. Mwambie nimepigia Ben simu aende ampe.
Nenda tena
Ah, mwambie Shali. Josephine anadai pesa. Sisi pesa yako uko na do? Uko na do ngapi kwa pesa? Unajua wewe unaniibia pesa.
Naiba pesa. Si tumenunua sasa nyanya.
Nyanya pesa ngapi?
Si ya 50, nyanya zimepanda bei 15 babu. Sasa hata
Josephine ameenda baada anataka pesa yake. Shali ndio ulipe pesa. Si uko na pesa kwa simu mlipe ma.
Githeri ndakupigia hizo.
Hiyo ni pesa yake ya biashara. Si poa. Ni mimi anataka hivyo. Mpeni yake. Mpeni hata muongeze 100 ingine mpe 200. Chali mtumie. Mwambie ni deni ya 100 na hiyo deni yake ni ya nini mlichukua? Haya lipeni. Shali yako na pesa kwa M-Pesa yake alipe. Fare yenye nimempatia yenye anaenda nao college kesho alipe.
Tunaona tena nanunua ya mga saa hii. Ndakupigia mahesabu.
Ya nyithindo gi ola yawa. Tena unanunua gas. Siala. Mnataka kupika nini kwa gas?
Nachemsha
Imeisha gas. Siambie sasa nunua ya 100 na bado ya 100 inapikanga nini? Simu yenu iko na pesa, sijui mbona mnanisumbua. Comment section. Comment section ni hali ya kukua baba na mama. Msijali. Hali ya kukua baba na mama. Hakuna mtu mwenye unategemea. Unajua wewe unaniwatch pengine umekaa kwa kiti yako, kazi ni kupigia bwana, umefika wapi? Unarudi saa ngapi? Watoto wajakula. Nitumie. Nitumie chakula. Tena una demand na umekaa kwa nyumba umenona kama Probox. Nitumie. Hamjui venye hata hao watu wana hustle. Ndio apate kukuletea wewe super drama tena hapo kwa kiti. Na una demand hiyo pesa. Watoto wa chakula. Mungekuwa kama sisi wakina Nyakwar comment section, mungesa kufa. Nakwambia imagine chukua kishu ya Nyakwar uvae. Vaa hiyo shoe ya Nyakwar. Ndio maana unaanga nakujanga hapa na kuwa mwenda wa simu, alafu nalala. Ni afadhali nipige na nyinyi nduru nilale. Do you know umekaa hivi unalala ushaamshwa saa 12. Mama sina hii. Mama pad imeisha. Mama sijaenda saloon. Mama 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 mama. Kitambo mama mama imeisha. Rent imefika. Mama sikule college wanataka hivi, fare ya college sina. Mama mama mama. Na wewe umekaa hapo bado unapatia huyo mwanaume wako pressure mwenye anakupatia everything. Hadi unamfuria, hadi huwezi hata pigia pasi, huwezi hata muorganizia hata oge mzuri, huwezi hata shika huyu mtu kama mtu wa maana. Nyinyi wenye mko na responsible men, siku moja mtalia tukishawanyang'anya. Tutawanyang'anya ama responsible men wenye mnatumia vibaya. Omondi FM angesema uko na bwana. Pengine niko nayo. Huyu ajui maisha yangu, nishaikuwa nayo. Kwani nilipata watoto na paka? Watoto wangu nilipata na paka. Watoto wangu wako na baba yao. Kwa nini nisikose baba ya watoto? Kwani nilizaa na monkey? Ama nilizanga na hippopotamus? Kwani hao watoto naongelesha hapa Pondi? Apondi, hebu kuja hapa muone sura ya Pondi. Apondi look like his father. Apondi leta sura. Wacha nitoe filters. Apondi amekataa. Apondi anafanana buda yake. Nding everything. I have very beautiful children with that guy. No matter there is a difference. Ambieni Kola achaye kutaja huyo mtu. Aache huyo mtu alishaenda in peace. Nikuwe niko na yeye, nikuwe sina na yeye, mtu asinichunguze. Sawa? Msichunguze maisha yangu. Afadhali Nyakwar anatajwa ako na yeye, lakini hata mwanaume mwenye anasema Omondi alisema, Omondi mwenyewe analishwa. Anaweza nitaja asu. Mimi na Omondi ni same WhatsApp group basi. Abebo. Abebo kisingine. So no matter Nyakwar ako nayo ama hana, muniwache nayo. Sawa? Ako nayo watoto nilizaa na punda. Thank you Abujubuja Nyakwar. Nilizaa watoto wangu na punda. My children have their father. Ni mimi tu ndo naweza olewa, lakini watoto wangu hawezi wacha baba yao. Wako connected namna hii. Mimi ndo natafuta bwana. Mimi ndo nilikosana na yeye, si watoto. Muniwache kabisa. Kuna wamama wako watoto wanapenda mababa zao no matter there is different sawa. Msinitaje jina ya huo mtu tafadhali.
Hamtawahi muona kwa TikTok, hamtawahi ona akini address na ninatongozwa akiona na naweza date akiona, kumaanisha siko na yeye. Si angekuwa ananiswaga ananiua. Mniwache tafadhali. Mi niko single. Mulisikia kwa TV niko single, mwanaume mwenye anajitima, anajituma. Kama unajua uko na hivi, juu mimi kitango nikuonyeshe hii nini yangu 200,000. Juu ni sukari, haijatembelewa, sijikuni kuni, inuki, ni safi. 100,000. Yenye ukiniwacha sitawahi lia. Hakuna vile nitakupatia hii kitu tamu na unanipea 200 alafu unaniwacha. Na vile mwanaume kama anakutaka, baby, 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 how are you? Good morning, have you eaten? Where are you? Hey, yeah, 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 yeah. Cha, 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 cha. Wacha umtolee ngota. Kijana anang'orota ma uuuu. Si ulisema unanifungulia biashara. Nimechoka, tuongee kesho. Ndio hii kitu sitaki. Tumalizane tu niweke biashara, hata ukimalizana na hii kitu, ung'orote, sina shida. Mwanaume wakati anakutaka ni simu, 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 simu. After kukufika, muongeleshe. I'm very busy. I will call you later. Na wakati alikuwa anataka, alikuwa anakupigia kila saa. After kukutumia vibaya, muongeleshe kwa simu. I'm very busy. I will talk to you later. Please, wewe, missed call sasa wewe unapiga, missed call ni nani? Na hiyo wakati alikuwa anakutaka, kila saa ameshakuamsha, baby. Hi, good morning. Use that thing in your underwear properly so that hata huyu mwanaume akienda amekuachia beauty shop. Hey, uli online. Unasikia? Use your body nicely to men. Tell the person what you want. Juu kuna mtu hata utapima tu amekuja tu kuni use. Mpatie expenses. Mwambie unataka shopping, hujalipa rent, nini nini nini. Uone kama atafanya. Ata switch off the mobile. Juu mshakuwa useless, 500 peke yake dhako ng'amo kwa bote mako. Kweu. Akwangulu kungulu. Kungulu, silingi 500 kama. 500 hivi mwanaume anakutumia ruthlessly. Madam, iwuok, unatoka kwa lojo ma wow! Wow! Thank you, lovely sis. Huh? Siku ile Madam Boss, utajua utachukua kiburi yako kama mwanamke, uweke chini, ukanyage hiyo kiburi namna hii, useme nataka kukua panty seller kwa barabara, ugeuke mada. Siku moja Mungu atakubariki na duka unajaza hizo mapanties. Ni venye tunaogopa. Unajionanga we ni mrembo, unajiona mimi siwezi kupigwa na jua. Madam, mtu ni mzuri na pesa yake. Let people talk shit about you and you know what you are doing. Wacha watu wakutukane ati unauza switi kwa magari. Hawajui kesho yako ni gani. After hii switi unauza kwa gari, utakuwa na duka lako ya wholesale ya maswiti. Chukua pride, weka chini. Kenye inatusumbua ni pride, ndio inafanya wanaume wanatuuse. Siku ile utalower your pride, Madam Boss, hata hiyo out utakuwa unajipeleka peleka with your own money. Sio kila saa mwanaume kukuthreaten. Kuja ba, leta kinembe, kunywa pombe. Mjinga anakunywa pombe, analewa, akishalewa anabeba kama gunia. Kwenda kutumiwa kwa kitanda ruthlessly. Unatoka huko unanyamba ma do the man take advantage of you? Umelewa. Ask. Uliza mwanaume, mwanaume ako na akili timamu. Siku hizi madam. Unaona mademu wanajituma, wanaweza waambia hapa ukweli. Hawatumikangi na wababa. Wenye mademu wenye wanajituma, wababa hawatutumiangi. Kwanza mimi naulizanga mwanaume, utanipea ni? Mi mostly wanaume wanasemanga I'm very expensive. Kuniona tu hivi, ninaambiwanga hapana madam, you are very expensive because I don't want nonsense. Na nikiona uko na jinga, enda huko. Why can I bembeleza you? Ni nini umenifanyia kwa maisha yangu yenye ukiniwacha nitakuwa na uweza lipa rent? Ni nini hiyo umenipatia maisha yangu? Nataka kitu yenye huyo mwanaume hata tukikosana leo, ai, huyu buda alinifanyia poa bana. Pale naweza toa 10 bob, huku naweza pata 10 bob watoto wangu wakule. Si kutumia hii vibaya. Lakini sasa tumegeuka, hii tunatumia mwanaume anakupiga tu phone for nyama choma. After nyama choma, can you take a drink? Mpatie shida zako kwanza. Enda pale mwambie buda, hey, pombe na pesa ngapi? 10,000. Haya, hapana. 10,000, mimi sina rent, sijalipa. Lower your pride. Mwambie siwezi, huwezi nipatia pombe ya 10,000 na school fees mtoi wangu hajalipa. Akitaka kuwache, kwani mbona mnabembeleza wanaume nowadays? Ndio kwa maana mnausiwa vibaya. Tell a man what you want in life. Atoke akiendanga. Because huyu mtu akikutaka, upumziki madam.
Simu, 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 simu. Ukishampe ngono, wewe ndio utakuwa unapiga missed call nane na shiki. Ati busy. Hakuna busy kwa relationship. Hakuna busy kwa relationship. Madem wenye wanajituma kwa soul kidogo kidogo. Venye mimi mnaonanga saa zingine nimeweka kamera hivi, nafanyia mtu kazi, nafanya nini. Comment section hiyo inaitwa Nyakwar anajituma. Kumaanisha hiyo kazi nitakufanyia, I can get my 10 bob. Nina lower my pride down to be mtu mbaya ili ni get my 10 bob. Ndio mwanaume asiwahi kunitumia. Umesikia? Imagine sasa huyu buda amekutumia, amekuachia mimba, kwenyu mnateseka, madhako amepitia magumu, hata unatamani siku moja uweke mama yako kwa standard. Uwezi. Because umechagua kulewa na ufikiri nyuma. Madam, every weekend wewe ni nyama choma na pombe. Mtoto hata uliachia mama yako hata nguo mnunulii mtoto utume nyumbani. Unapata saa zingine ako kwa comment section anatusi watu hapa, uko na wivu, uko na wivu gani? Na hata mtoto wako ulirundishwa mimba, uwezi hata somesha. Mama yako ndiye analemea watu samba, ndiye asikusomeshe mtoto. It's high time wanawake mtumie akili, mjione, mjipende, mung'are, mpake mafuta, mulotion, ukuwe msoft na uuze hiyo sweet kwa hiyo gari. God is going to open your ways. Kitu ni put God first. Chochote, hata kama kesho unaamka unaenda kibarua yako hiyo, fika kwa hiyo kibarua, funga mlango zote, funga mlango zote before uanze hiyo biashara yako. Ongea na Mungu, mwambie Jehova Shalom, wewe unayenijua, Mungu unayeleta wateja, hii ni biashara yangu. Juu kuna watu pia hawako sawa na mabiashara zao, hizo biashara zao zimebeba madawa na manini na manini. So wewe fika pale, kemea, chukua tu normal chumvi ya packet, osha nayo biashara yako mzuri, piga magoti, ita Yesu. Chumvi hii hata wewe na mwili. Ukishaosha biashara na chumvi hii inafukuza shetani. Na isikuwe ni chumvi yenye umepika nayo chakula. Chumvi tu normal, chukua kwa duka, ombea, weka kwa maji, osha nayo biashara. Ita jina la Yesu. Mungu Baba, jana umeona hii wiki yote biashara haijakuwa poa. Jehova, wewe ni nani? Mungu, hata sijui nani atanitembelea, lakini leta mtu yoyote. Jana mimi nilipata watu kwangu, hata watu walikuwa wanakunywa Hennessy wenye hata mimi siwajui by the way. Nilipata tu wako kwa bar, wengine wako na Hennessy. Kwanza kuna makastoma nilipromise naenda kwa baia leo mzinga mbili. Nimepata watu kwa biashara wenye hata siwajui, wameweka DNS kwa klabu yangu. Na saa zingine klabu inakauka hata hakuna watu. But saa zingine unaita Mungu, talk to God. Mungu anakutumia customer yenye unaona hiyo wiki yote hujapata pesa. Kuna customer anakuja kununua kitu yenye ina fulfill the whole week. Don't lose hope in life, my dear. As long as you connect yourself with God. Period. Vitu za dunia wachana nayo. Uliza Nyakwar mwenye alipigwa na mganga karibu ni uliwe. Na nikaona Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nikaona vile vitu Mungu amefanya kwa maisha yangu. Nikajua kumbe mganga anaweza fariki. Ako na mapua kama yako. Ako na breathing system kama yako. Wachana na vitu za ushirikina. Rudi tu kwa Yesu. Hata kama ya Mungu ni polepole, lakini utakuwa unaona mafanikio kubwa mara moja. Ni venye mna lose hope haraka kwa maisha. Hiyo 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 njugu yako yenye unatembeza hiyo. Mama, lower your pride. Tembeza hiyo njugu. Utaona siku moja unaanza na hii njugu kwa mavilabu, siku ingine unashiaga peanut butter, siku ingine Mungu amekufungulia duka. Sasa wewe ndio unasambaza hizi ma peanut butter kwa supermarket. Chukua urembo yako weka chini, utafute bobi yako madam. Watoto wa university, si niliwaambia mara ngapi? Ukiwa hiyo shule yenye uko, wacha kungoja babako amekupeleka university, you want to depend on your parent pocket. Kuna weekend hiyo shule yenye uko kuna watoto wa wadozi wenye wataki kufanya kazi, watoto wa wadozi wenye wamewekwa poa, wauzie hizo mabra, weka kwa bag yako hapo. Kwa hizo mahostel, toa hizo mapanti supu na bra, wauzie, utakuwa umeanza kujua kuwasa. Hii dunia comment section ana watu wamevaa hiyo crown. Kuna watu wamelala na hizo madegree kwa manyumba. Hakuna kitu poa kama hiyo kuhustle. Unaweza anza hata ukiwa hapo kwa hiyo university yenye unalipwa na madhako. Kuna pocket money mamako analia ndiye akupatie. Through hiyo hustle kidogo unaweza pata hapo, umepata pocket money. Lower your dignity. Ni shida, ni pressure. Mnapata sasa au mademu wadogo mnalalwa sana. Vitu zenu zinaanza kukaa kwa kikapu. Kikapu kama mko sijui ni 25 years old. Uko 20 lakini we ni kikapu. Kinembe gorogoro saba. Eh? Because utaki kujua, let me don't depend in my mother. Mama yangu anasumbeka sana ili niende college.
Juu hii hostel niko na mademu wazuri na wako na do na hawezi enda kwa soko. Wacha niende nichague mangota. Wacha niende nichague mabrasupu. Wacha niende nichague hizi masneakers nilete kwa hii hostel niuzie wasichana. Imagine utakuwa unapata hata so mbili madamu unaweka. So mbili madamu unaweka. Utapata uko kwa hiyo college na umefungwa kaduka kiatu ya slippers, unachukua hao watoto wenye unasoma nao unawaleta kwa hiyo duka yako kisiri, wananunua hizi slippers. Na hapo ndio utaona pia God anakutoa mbali. I love you back baby girl. I love you. Usingoje ati ni mama yako kila siku. Parent wana go through a lot kukufikisha hiyo shule yenye uko. Wacha kudisappoint your parent. Ati wewe uko tu pale umeenda kuuza vinembe Koinange. Mamako anajua uko university. Mamako anajua unasoma. Kazi ni kuuza vinembe straight. Mtoto kazi ni kuvuta shisha. Mama anajua ako shule, lakini mtoto ako kwa vilabu na huyu mama analia asubuhi, lunch na supper. Oh God, mtoto wangu ako university. Sijui siku moja ukuju change home. Mwenye anangoja change home amevaa tumbo cut, anauza kinembe Koinange na mamake ajui. Kuna mtu nimeongelesha mbaya. Kuna mtu nimeongelesha mbaya. Kuna mtu nimegusa na fact. I'm asking for forgiveness. Kama kuna mtu anajua nimemkosea, naomba ukanisamehe. Tafadhali. Naomba ukanisamehe dada yangu. Wewe ni mtoto wetu na kupenda sana, ndio kwa maana unaona nakupatia advice mzuri. Sitaki wanaume wakutumie mwili because mimi nimeona mengi na sitataka wewe mtoto wetu uone mengi. Mimi Nyakwar nimeona mengi na siwezi taka wewe mwenye unaniwatch upitie kenye Nyakwar alipitia. And that's why naweza kukupatia tactics za kupata 10 bob yako ili wanaume wasikuje kukudharau. Naweza kukupatia tactics za kutoka kwa malio shida yenye huko na uinuke kimaisha. Sawa mtoto wetu, sisi ni kitu ngapi? Kimoja. Hakuna mambo na wivu, hakuna mambo na unaonea mtu wivu, hakunanga mambo na wivu. Saidia mtu intelligent ya kupata kitu afanye kwa maisha yake. Eh? Na ndio mnaona wenye wanakojolea mapaka wanakanga wakiniongelelea shit about me because hawana advice yenye wanaweza pea mtu. Unasikia? Ndio unaona hii vita Nyakwar anapigwa. Mimi napigwa vita juu Nyakwar anaweza kukwambia kitu hivi na haitawahi toka kwa kichwa yako. Na kuna mama ametoka huko Europe, kazi ni kukojolea paka na kuadvertise venye ananyonya mbele ya watu. Love you darling. Huyo utapata kwa platform yake, that man, that man, that man. You will never be Nyakwar. And Nyakwar will never be you. Nyakwar ako na warembo hapa wenye hata wakiingia inbox tu salamu tu peke yake. Mambo, I love you, namwambia I love you. Nyakwar ako na warembo hapa kama mjuangi, watoto wenye wananipenda hapa. Eh? Wewe umekojolea paka, uwezi hata saidia mtoto wa mtu na advice. Mama mzima ako kwa TikTok analambwa na mama mwenzake, anatu advise timu Nyakwar. Atu advise chiwi na wewe takataka. Mimi niko na mabeste wenye wanalambwa na wako kwa private life. Huwezi pata hata Emashir ameweka mwanamke anamnyonya nyonya. Maybe a kiss tu, ni hivyo. Huwezi pata na misbehave. Lakini huu nyanya wa Europe mwenye anakojolea paka. Ni nini hukufanya mbele yetu takataka hii? Huwezi ni advice na huwezi advise Team Luo ladies. You can't advise us. Mama mjinga mwenye hana adabu kwa platform yake. You will never advise Luo kama sisi. You can't. Sasa amebaki ni kuniongelelea shit kwa platform yake. Huyo mama, huyo mama. Wacha nikuwe mama lakini kuna mtu naweza ongelesha na Mungu ambless. Enda akakojole paka huko. Kizungu anaongea ukimsikia kwa platform yake. Ushibengeshe kweu. Hata kizungu yake mimi sisikii. Mtu amesoma lakini akili maji. Ukienda kwake akiongea kizungu, ama sio make kweu. Ala shwe yeu. Angusha wengi mwedu. Actually hadi nasema Jehova, si ungenisomesha. Hata afadhali Mungu anipatie kizungu ya Lady J. Comment section mimi sasa ningekuwa mbali. Mungu angenisaidia kizungu ya Lady J, singekuwa hapa mahali nilipo. Na siwadanganyi. Mtu ako na akili lakini ni very very useless. Very useless woman. He, kizungu yake. Natamani Mungu anipe hiyo kizungu. Muone venye naweza kuwa mbali. Mimi hata naweza kuwa kwa parliament nikiwa na kizungu ya Lady J. Lakini yeye anajua kizungu ya kunyonywa na wamama mbele ya kamera. Mama mzima anani address. Una address Nyakwar mwenye anajirespect. I respect my body. I respect myself. And I want good for my followers.
Ni aje Dr. Solo? Sini address mimi, asinitaje. Asitaje mwanamke ako na heshima kama mimi. Asinitaje Lady J, usiwahi nitaja. Usiwahi nitaja mimi. Kama uko na maneno nataka kwenda kusema kwa NTV, uko na story to tell. You have a story to tell. You have that courage to talk in a NTV. Just follow this account. Huyu ndiye ana host watu kwa television. Kwa hiyo gumzo. Uko na story to tell. Unaweza follow hiyo account, unaweza mDM, anaweza kukuleta mbele ya watu kama uko na hiyo roho ya ujasiri. Uongelele hiyo story yako. So anaitwa Kanzo pale NTV. Unaweza mfollow ukiwa na story to tell. Unaweza, saa zingine mimi niko na story, kuna watu wanaweza taka kuja ku watch story yangu, anakuambia yes, kuja hivi na hivi, atapatia au nini uingie. So huyu dem ndiye ana host, anaitwa Kanzo huyu. Ako NTV pale. Ukiwa na story to tell, unaweza mfollow, umDM, umwambie mimi niko na story, nilikuwa nataka nikuje kwa runinga. Huwezi jua hiyo story yako inaweza kupatia tu how many destiny helpers wenye wanaweza kukuona, wenye wanaweza kuona story yako imewaguza na utoke kwa shida maisha yako yote. Sawa? So unaweza follow kazi, unaweza mute tu wa kufollow my love. Wacha tu wa kufollow, mute tu wa kufollow.
Haya, sawa.
So mnasikia comment section. Mimi mwanamke yeyote mwenye hawezi ambia comment section how to fish is nothing to me in this TikTok app. Mwanamke kwa hii TikTok mwenye ako na platform hawezi pea hata mtu hata 2,000, hawezi saidia mtu hata 10 bob, you are nothing to me. So endeleni kupiga nduru mkibweka na Nyakwar juu mnaona mimi maisha yangu inasonga na mjui hata inasonga aje. Sawa? Wewe ulitoka na kisungu lori mbili ukarudi baada ya kukojolea paka. Sasa ni Nyakwar tasumani, ndadumanye, ako na roho mbaya hadi kwa macho. Mwenye ananiambia ako na roho kwa macho, naye alinyoa nywele hadi Mungu akakataa kumpea life ya kusucceed. Wachaneni na mimi. Eti wamekaa wawili wanani discuss. Huyo mwanamke roho mbaya gani wewe uko na wewe wenye unaona roho mbaya uko na nini? Uko na nini? Wacheni kufungua hii curtain. Sitaki watu waone sura yake ya Kayole. Shali. Shali. Funika sura yake ya Kayole. Funika, let me open it for you.
Now open some now. I can.
Funika sura yake ya Kayole. Funika. Chika.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.